Nyumbani kwenda nyumbani kwa mheshimiwa ili nimchukue tuondoke kwenda Nairobi. Kabla sijafika nyumbani nikakutana na vibaka wakanipiga shoka kichwani, nikaanguka chini, wakachukua begi langu wakaondoka nalo. Kuna leseni, kuna vielelezo vingine vya kwangu vya kazi ondoka navyo. 2 kama na dakika 10 hivi
Usiku.
Usiku. Baada ya kunipiga nikaanguka, baada ya kutamaki kwamba wameondoka, nikapata nguvu ya kukimbia kwenda mlangoni kwa mdogo wake na mheshimiwa. Nikabisha hodi kwa nguvu, akakimbia kuja kufungua mlango. Kaambia naombeni mnipeleke hospitali nakufa, nimepigwa na vibaka hapa. Ndio nikaletwa hospitali usiku huo. Nimehudumiwa mpaka kwenye saa 8 za usiku. Kichwani tu hapa jichoni waliponikata na shoka, ndio hakuna sehemu nyingine zaidi. Ila maumivu ndio yako makali sana. Zili sita.
Mimi naitwa Mrimi Zablon, ni katibu wa mbunge jimbo la Tarime Vijijini. Kwanza ni kwamba tukio hili ni tukio limesikitisha. Jana kwenye majira ya saa 2 kamili, baada ya kuwa Mheshimiwa Heche anajiandaa na safari ya kwenda Nairobi kumwona Mheshimiwa Lissu, alimpigia dereva wake simu akamwambia aje nyumbani kwake kwa mbunge ili waondoke naye. Sasa wakati dereva anatoka nyumbani kwake mtaa wa Kibasa, amefika hapo katikati ya barabara, basi akavamiwa majira ya saa 2 usiku, na nasemekana ni watu walikuwa wawili kwa maelezo ya dereva, wakamkata shoka moja alikatwa. Baada ya hapo akaanguka chini, lakini baadaye akasimama kupata fahamu na kukimbia kwenye geti ambalo lilikuwa ni jirani kabisa na kwa mdogo wake na mbunge. Baada ya kutoka wale watu wakakimbia, walimpora vitu vyake, alikuwa na begi na nguo na fedha. Basi ndio na baada ya pale mbunge akamchukua akampeleka polisi, akapewa PF3 na baadaye anaendelea na matibabu hapo hospitali ya Pwani.
Kwa hali yake kwa sasa ikoje?
Tunaona anaendelea na matibabu, kwa hiyo tuache aendelee na matibabu, na ni vyema pia tukaachia vyombo vya ulinzi na usalama polisi ili waendelee kuchunguza hili tukio.